Bana, hii ni Sports Update ya Fly Sports. Karibu sana popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo tunakutana hapo kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, na kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC, ambapo leo tunakwenda kushuhudia mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, Singida Black Stars katika ardhi ya nyumbani pale pale Singidani Liti watakwenda kukaribisha Simba Sports Club, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ni miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu ukitazama ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina ushindani wa kutosha tangu msimu huu ulipoanza. Karibu sana, ni mahesabu ya takriban dakika 15 za kimichezo tukiwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Mimi nahodha wako siku ya leo ama dereva wako ni mimi Sonjo JR wa kwanza, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu. Upande wangu wa kulia utakuja kumuona ndugu yangu hapa Othman Technician, lakini pia upande wangu wa kushoto hapa yuko ndugu yangu Helman Kifo. Bwana, karibuni sana, mko vizuri kabisa?
Tuko vizuri kaka, mambo vipi? Sana. Weekend nzuri sana kwa wapenzi wa mpira.
Ndugu yangu, yeah, weekend nzuri kabisa, lakini wanakosa ile ladha ya English Premier League
Sana, nadhani tarehe 29 inaendelea.
yeah, ambayo ni kesho.
Mm.
Ah, okay. Lakini pia niko na ndugu yangu Helman Kifwe, mchambuzi wangu nambari 2 siku ya leo. Ndugu yangu uko vizuri kabisa.
Niko salama kabisa.
Karibu sana mjengoni.
Asante, nashukuru.
Naam, hayo na mengine mengi utakwenda kuyapata hapa ndani ya Fly Sports, kipindi hewani hicho ambacho tunakwenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Na moja kwa moja tunakwenda kuutazama mchezo kati ya Singida Black Stars kama nilivyokuambia hapo awali dhidi ya Simba Sports Club. Ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club wakiwa wanakwenda kukamilisha duru la kwanza kwa maana ya mechi 15 za kwanza, wakiwa wana alama 37 mpaka wakati huu. Kama watashinda watafikisha alama 40. Nikianza na ndugu yangu Othman, pengine tutarajie kuwa na mchezo wa namna gani kwa timu zote mbili, kwa sababu ukiangalia ushindani ni mkubwa kweli kweli.
Ya, kwanza kabisa kwa wapenzi wa mpira wa miguu hususan wafuatiliaji wa ligi ya NBC, ni mchezo mzuri sana kuutazama kwa sababu ni mchezo bora sana kimbinu. Zinakutana timu bora mbili ambazo kwa msimu huu zinaonekana kufanya vizuri sana. Kinara wa ligi Simba Sport pamoja na mtu ambaye anashika nafasi ya nne kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi nitagusia katika engo mbili. Engo ya kwanza nitazungumzia zaidi nje ya uwanja na engo ya pili nitagusia ndani ya uwanja. Nje ya uwanja ni mchezo ambao una presha kubwa sana. Presha ambayo inaletwa kutokana na situation ambayo iliyopo sasa hivi. Ligi ipo katika kasi ya kumtafuta bingwa ligi kuu msimu huu. Simba Sports anaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja na mtu anayefuatia ambaye ni Young Africans.
Anayemfuatia, yeah. Young Africans
Hivyo matokeo yoyote katika mchezo huu mbali na ushindi yatamweka katika wakati mgumu, ukizingatia kesho mpinzani wake anayefuatia anafanyaje, yupo kiwanjani.
anacheza
So kwa upande wa Singida sidhani kama ni pressure kubwa sana kutokana na kwamba malengo ya timu sidhani kama anagombania ubingwa, lakini pressure itakuja kutokana na kwamba mashabiki wa mpira wanatarajia kitu kikubwa kutoka kwao, wanatarajia watoe mechi nzuri sana kwa upande wa Simba. Kama Singida wataingia uwanjani wakivaa pressure ya mashabiki nje ya uwanja, utakwenda kuwa mchezo mgumu sana kwao kutokana na quality ambayo Simba wanayo. Ndani ya uwanja Simba ni timu bora, si timu bora kimaneno, kitakwimu zinaonekana. Simba anaongoza ligi kuu kwa alama 36 ndio 37, yes, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu kuliko timu zote na ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache.
37. Yes.
Hivyo unaona defensively ni timu bora kuliko zote, nini offensively pia ni timu bora kuliko timu zote za ligi kuu. Hivyo tactically Simba ni above Singida Black Star. So kwa upande wangu nategemea mchezo mzuri sana ndani ya uwanja kimbinu.
Yeah, asante sana ndugu yangu Othman akiwa anatoa tathmini yake kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea leo kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars wakiwa wanaalika Simba Sports Club, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikija kwa ndugu yangu hapa Helman Kifwe, tumewashuhudia Singida Black Stars ambao mpaka wakati huu wana top scorer kwa maana ya Elvis Rupia, lakini pia ukiachilia mbali kwa Elvis Rupia yuko pale, wana wachezaji wazuri Marouf Tchakei, Emmanuel Kwame KK, Arthur Balde. Pengine unakwenda kuwa ni mchezo mwepesi kiasi gani kwa upande wao Singida Black Stars kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao, lakini pia hata performance zao msimu huu kiufundi?
Naweza nikasema kati ya game za NBC ukiachana Kariakoo Derby, Mzizima Derby, basi hii hapa ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba, kwa sababu game ya leo ina pressure kubwa sana, na hiyo pressure naweza kusema imeegemea katika upande mmoja wa Simba Sports Club, na zaidi Simba Sports Club pressure wanaipata kwa mpinzani wake ambaye acheze naye leo zaidi ya yule ambaye anacheza naye leo, nikiwa na maana hii Simba ana pressure dhidi ya Young Africans kutokana na ile gap ya pointi zilizopo, kwamba Yanga wakiwa na pointi 36, Simba 37, kwamba leo wakipata matokeo ya aina yoyote yale, ukiachana na kushinda, sare au kufungwa, Simba itawajengea pressure kubwa sana.
Na saba.
Kwa hiyo Simba leo wana pressure za aina mbili. Cha kwanza wanamhofu mpinzani wao wa karibu Yanga Afrika. Cha pili wanamhofu Singida Black Stars.
Yeah. Kutokana na current performance.
Kutokana na current performance. Afu na kingine nilivyojaribu kuobserve hizi siku ngapi, Singida inaonekana ni timu ambayo inajiamini sana katika huu mchezo kupita kiasi zaidi, na kujiamini zaidi sana kunaweza kukapelekea matokeo ambayo hawakuyatarajia Singida Black Stars.
Sahihi, sahihi kabisa.
Kutokana na kiuhalisia ukiangalia, japo Simba ni timu kubwa na saizi Simba wapo katika ile process ya kusema wanaijenga timu, ila Simba ndo wana pressure sana, wana pressure sana kuliko Singida Black Stars. Naweza kusema Singida Black Stars hawana cha kupoteza, hawana cha kupoteza.
Sahihi, sahihi.
Maana ukitaka uangalie hata ligi kuu kuna mgawanyo wa timu tatu. Kuna wawili huwa wanakuwa pale juu ambao kwa ajili ya wenyewe kwa ajili ya kugombania tu ubingwa.
Kwa maana yeah, sahihi.
Group la pili ni wale ambao wanasema sisi ngoja tukapambane tupate pointi fulani, msimu ujao tuendelee kuwepo ligi kuu. Ila kuna wengine huwa wanasema sisi piga huwa garagaza, tusiwepo kwenye playoff ili mradi tupate pointi chache. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Yeah. Okay, sawa. Huyo ni ndugu yangu Helman Kifwe naye akitoa tathmini yake kuhusiana na kile ambacho pengine tunatarajia na kitu ambacho naweza nikakukumbusha, hii ni kwa mara ya kwanza Simba na Singida Black Stars wanakutana, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita Black Star ilikuwa inaitwa EF, lakini pia Simba alicheza pale Liti na Singida Fountain Gate, na mechi ambayo ilimalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yalifungwa na Saidoni Bazonki za Antibiotic, lakini goli la pili lilifungwa na Moses Phiri. Goli la Singida Fountain Gate lilifungwa na Deus David Kaseke ambaye kwa wakati huo anakipiga ndani ya kikosi cha Pamba Jiji kutokea pale jijini Mwanza. Na hii ni miongoni mwa michezo mizuri kweli kweli, yani mtazamaji usikubali kuhadisiwa hata dakika moja. Na nikija kwa ndugu yangu hapa Othman, pengine nikikupa ile mikoba ya Fadlu Davis, kwa maana ya kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids, wewe binafsi kwa namna ambavyo umeitazama Simba kwenye mechi za hivi karibuni na ukiangalia aina ya timu ambayo wako nayo, aina ya kikosi ambacho wako nacho, pengine ni wanajeshi gani 11 ambao ungewaamini siku ya leo kiufundi na ni kwa nini?
Kwanza kabisa tukija katika engo ya kiufundi na kimbinu ndani ya uwanja, binafsi mara zote huwa naeleza kwamba katika mechi ya mpira wa miguu, ili uweze kuishinda mechi ya aina yoyote ya mpira wa miguu unahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza nadhani ni mbinu bora za mwalimu, na kitu cha pili ni quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji kwa maana ya kwamba ukiwa na wachezaji ambao ni bora sana, wachezaji bora huwa wanatafsiri mbinu za mwalimu. Unaweza ukawa mwalimu ni mzuri sana kimbinu, lakini ukikosa quality ya wachezaji watashindwa kwenda kustafsiri vyema zile mbinu ambazo huwa unawapa katika kiwanja cha mazoezi. Kwa upande wa Simba, Fadlu Davids ni mwalimu mzuri sana kimbinu, hilo sina shaka naye. Na upande wa quality ya wachezaji ana quality kubwa sana kikosini mwake, na ndio kitu ambacho katika mchezo wa leo kitakwenda kumbeba, kwa sababu game za aina hii kimbinu huwa ni tight sana, kwa sababu kila timu inakuwa imemstudy kwa kiwango kikubwa sana mpinzani wake katika eneo la mbinu. So ni kitu gani ambacho kinakwenda kuamua matokeo? Ni quality ya wachezaji. Nikizungumzia quality, I mean individual ability, ambayo sasa inafika wakati game ni tight, inamhitaji mchezaji ambaye anaweza akaibeba timu mabegani na kuamua mchezo. Kwa upande wa Simba wachezaji hao wanao, ukianzia golini Musa Kamara ni golikipa ambaye ana clean sheet nyingi nadhani ligi kuu kuliko ana clean sheet 11.
11 mpaka wakati huu
So unaweza ukaona ubora wake sehemu ambayo ipo. Defensively Simba wapo vizuri sana. Ukuta wa Che Fondoh pamoja na Hamza, pembeni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wamekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa mashambulizi kwa timu.
Hamza. Sahihi.
Ukiwaangalia Simba magoli yao mengi kwa sasa hivi wanategemea zaidi mapana ya uwanja, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao wanakuwa pembeni ya uwanja wanautanua uwanja and then viungo wao namba 10 pamoja na namba 8 wakishambulia zile space ambazo zinakuwa zinaachwa katikati, tunasema half space. Half space ni ile nafasi ambayo ipo ni kati ya beki wa pembeni wa timu pinzani na beki wa kati. Nafasi zile pale ndo viungo namba 10 au namba 8 wa Simba wanapenda sana kuoperate, au winga mmoja wa Simba ambaye anakuwa ni inside namba 10.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaona role hiyo akicheza Elie Mpanzu. Mpanzu ukimwangalia katika karatasi anatokea pembeni, lakini ni aina ya kiungo ambaye anaingia ndani kushambulia nafasi baada ya Shomari Kapombe kufanyaje, kuutanua uwanja.
Yeah. Yes.
So kwa leo Simba kikosi chake sidhani kama kitabadilika kutokana na falsafa ambayo Fadlu Davids amekuwa akiitumia katika michezo yote ya NBC Premier League. Kipa namuona akiendelea kusimama Mohamed Kamara, ni Musa Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, no doubt, namba 3 Mohamed Hussein.
Yes.
Kati nadhani akicheza Che Fondoh pamoja na Hamza itakuwa pea nzuri sana kutokana na kwamba wamezoeana na wanajuana vizuri.
Yeah. Yeah, sahihi.
Katika eneo la kiungo kwa leo ninavyoona kutokana na game ya leo, unajua Singida ni miongoni mwa timu ambao wana midfield wazuri sana.
Wana midfield ambao wanaweza kupossess game kwa muda mwingi, wanaweza kukaa na mpira, wanapiga pasi sahihi, na pia wanaweza kuitoa timu katika phase ya kwanza, I mean build up, kuelekea katika phase ya mwisho, attacking phase.
Sahihi, sahihi kabisa.
Namzungumzia Bernard Arthur, namzungumzia Emmanuel Kaeke na pamoja na yule anayevaa namba 4 anaitwa Khalid.
Yeah, Kwame.
Ni viungo wazuri sana ambao ni pasa wazuri pamoja na press resistance nzuri.
Habibu, yes.
Tuseme press resistance ni yule kiungo ambaye haogopi kuchukua mpira katika maeneo tofauti tofauti. So ili kuendana na kasi ya mchezo katika eneo la katikati kwa leo ningeenda na Fabrice Ngoma pamoja na Mavambo, kwa sababu Mavambo ni midfield ambaye anaweza akatuliza pressure ya timu kutokana na aina yake ya uchezaji. Ni kiungo ambaye anaweza akakaa na mpira kwa muda mrefu, ni vigumu kumnyang'anya mpira anapokuwa nao mguuni. Ngoma ni pasa mzuri, short pass, long pass anakuwa anazipiga kwa usahihi mkubwa sana. Eneo la namba 10 Jean Charles Ahoua. Kitakwimu, kimbinu za Fadlu nadhani ataendelea kusimama pale.
Yeah. Yeah, magoli 7 ndani ya ligi kuu ya NBC, assist 4, goal contribution 11.
Magoli 7 ndani ya ligi kuu, yes. Kwa kiungo namba 10, kwa kiungo namba 10 ni takwimu nzuri sana, ni namba nzuri sana hizo. Winga wa kulia nitaenda na Elia Mpanzu, kushoto kwangu nitaenda na Kibu Dennis kama atakuwepo katika mchezo wa leo.
Yeah. Yes.
Eneo la namba 9 nadhani Ateba akisimama pale itakuwa vizuri kwa sababu Ateba kama hichi kitu cha kugundua katika mechi za Simba, Ateba ni aina striker ambaye anapokuwa pale mbele anaweza akafanya link up pamoja na eneo na wachezaji ambao wanakuwepo katika eneo la kiungo, wachezaji wa nyuma yake.
Yeah. Yeah, sahihi.
Nikisema link up kwa maana ya kwamba anaweza akahold mpira katika mazingira ambayo Simba wanakuwa wanashambulia.
Yeah.
Uwezo wake wa kuhold mpira kunafanya viungo wengine waweze kushambulia zile space ambazo zinaachwa na mabeki, kwa sababu yeye anapohold mpira anachukua mabeki wawili au mmoja wa katikati kushuka nao chini, and then zile nafasi ambazo zinakuwa wazi ndio inside namba 10 akina Elia Mpanzu pamoja na Ahoua wanashambulia zile space na kutengeneza nafasi.
Yeah. Okay, sawa, huyo ndi ndugu yangu Othman akitoa tathmini yake, tathmini iliyoshiba kabisa, lakini pia akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kutokea pale CCM Liti. Bana, kabla sijamaliza na ndugu yangu hapa Helman Kifwe, nikukumbushe msimamo. Simba Sports Club nafasi ya kwanza akiwa na alama 37, Young Africans nafasi ya pili akiwa na alama 36, Azam FC nafasi ya tatu naye akiwa na alama 36, lakini Azam FC amewazidi Simba na Yanga michezo miwili kila mmoja. Singida Black Stars nafasi ya nne akiwa na alama 33.
Yeah.
Hiyo ndio nne bora ambayo tunafunga kwa siku ya leo. Lakini huku chini bwana, kwenye nyekundu, Tanzania Prisons nafasi ya 13 akiwa na alama 14, Pamba Jiji nafasi ya 14 akiwa na alama 12, Kagera Sugar nafasi ya 15.
Prison game yake ya mwisho alishinda.
Alishinda game ya mwisho lakini haijasaidia kwa sababu alikuwa nafasi ya 15 amepanda mpaka nafasi ya 13.
Ila naona imesaidia kidogo.
Lakini ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri kwa sababu ili timu iweze kushinda inahitaji, ili timu iweze kuwa na mwendelezo mzuri inahitaji ushindi katika mechi.
Ipo kwenye
Ya sahihi.
sasa hivi ipo kwenye playoff.
Ya sahihi. Lakini Kagera Sugar wana Super Ngulukulumbi wapo nafasi ya 15 wakiwa na alama 11. Nafasi ya mwisho ni ndugu zangu kutokea pale Chunya Makongolosi jijini Mbeya, Ken Gold wakiwa Homeboys wakiwa wana alama 6.
Homeboys.
Bwana, nimalize kwa haraka haraka ndugu yangu, nimebakiwa na dakika moja hapa. Pengine namna ambavyo tunatarajia kuwa na mchezo kama ambavyo mmezungumza, nani unampa ushindi leo siku ya leo? Nani unampa nafasi kubwa ya kushinda siku ya leo? Kwa haraka haraka ndugu yangu, dakika moja.
Simba Sports Club nampa 80% ya kushinda, afu Singida nampa 20%. Na Simba nawapa 80% endapo Fadlu Davids akianza na wachezaji wa namna hii ile first half, na uhakika lazima watashinda. Namba 1 akianza kumsimamisha Musa Kamara, pembeni akimsimamisha Shomari Kapombe. Namba 3 huku team captain Mohamed Hussein, pale katikati wanamaliza Abdulrazak pamoja na Chemaloni.
Na Cheo
Namba 6 hapa mimi nitakuwa tofauti kidogo na mwenzangu hapa, akianza na Yusufu Kagoma, afu namba 8 akacheza Fabrice Ngoma.
Dibra. Ngoma.
Nina uhakika watashinda. Unajua kwa sababu gani unajua ni kwa sababu gani nimekwambia?
Nimetaja ngoma kiungo wazuri sana.
Unajua kwa sababu gani nimekwambia ndugu yangu Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma?
Na Fabri.
Kati ya viungo ambao wana ni typical namba 6 kwa hii ligi ya NBC wapo ni watatu tu. Nitamzungumzia Yusufu Kagoma, Adolf Mtegeko Mtasingwa pamoja na Zuberi Dabi kutoka Mashujaa. Hawa ndio typical namba 6.
Okay.
Kwa shughuli ya Kagoma, game ya leo unajua itakuwa ni nguvu sana.
Okay.
Kagoma anakaba sana, alafu ukitaka umwangalie Fabrice Ngoma ni mzuri sana timu ikiwa ina flow, timu ikiwa na mpira. Kwa hiyo kwa mantikio Kagoma akikaba sana, anapokuja kuireceive mpira ile Ngoma, atakuwa kazi yake ni kupiga long pass kule mbele kwa Ateba.
Yeah.
Huku nitamweka Kibu Dennis, Pembeni namweka Awesu. Awesu ni mchezaji ambaye anatumia akili sana. Kwa hiyo leo naweza nikasema kwa mara nyingine Simba wanaweza wakapata penalty kama ilivyozoeleka.
Bana kama ya si ndio
Penalti ni sehemu ya mchezo, penalti ni sehemu ya mchezo kwa sababu ili upate penalti lazima beki ufanye makosa. Huwezi ukashika mpira katikati ya uwanja refa akaipeleka katikati.
nimeona ndugu yetu Oscar ameposti amesema Singida kweni makini. Leo mnaenda kucheza na timu inagusa achia anguka kwenye box tupate penalty.
Yeah, huwezi kupata penalti kama ufiki kwenye box.
Ni
Ya sahihi.
Penalti zinapatikana ikiwa timu yako inafika mara nyingi zaidi kwenye eneo la 18 na
sahihi kabisa.
Ya.
ufiki tu kwa bahati mbaya ni kutokana na ubora wako mkubwa wa kutengeneza nafasi katika eneo hili.
Sports. Mimi ni Sonjo JR wa kwanza, lakini alikuwepo ndugu yangu Othman, bila kumsahau Helman Kifo. Tunasema asanteni sana na kwaherini. Leo ni ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.